Moyo wa ujasiri, tujaze roho zaidi, tuende kwa ujasiri tukamhubiri Kristo. Asante Mungu kwa sababu hakika hutatupungukia katika kila jambo. Asante Bwana, ili kama wanawasema kuwa ninyi ni watenda mabaya, wayaone matendo yenu mema, wamtukuze Mungu siku atakapokuja kuhukumu. Haleluya! Hiyo ni Petro wa pili sura ya 2 mstari wa 12. Kwa hiyo kwa mujibu wa maneno hayo ni kwamba matendo yetu ni muhimu sana tukayachunga. Kuna kusengenyana sengenyana, wazungu wanaita gossip. Kuna mabishano mabishano. Sasa hivi mabishano mabishano kati ya makanisa na makanisa, petty petty competition. Selfish ambition, nataka su vitu heshima heshima gani? Jamani, huu ni mwili mmoja wa Kristo mmoja. Haleluya, haleluya. Sasa kama unamwogopa Mungu na kama unamjua Yesu, tembea vivyo hivyo. Sio kwamba unajua hivi. No. Na mtu akikukanyaga hapo, si ndio? Usianze kusema mbona jamani angalia, kumuta mguu wako alafu tembea zako mbele. Si ndio? Si ndio watu wa Bwana? Sasa kwa nini kanisema hivi, kanifanyia hivi? Kwa nini ufanye hivyo? Leave that behind and march forward. Tembea. Si ndio? Kama moyo wako safi, akikomba msamaha sawa, asipokomba sawa. Haleluya watu wa Bwana. Songa mbele. Asikukwaze mtu. Haleluya. Katika safari yako ya kwenda mbinguni usiache mtu akakukwaza. Bila, unajua shetani anatumia watu tena walio karibu karibu nao kukukwaza wewe. Siri za ufalme. Na niko hapa kupitia yeye leo kuambia siri za ufalme. Kwamba Mungu amekusudia kupalilia uzae matunda zaidi. Haleluya. Haleluya. Hatua gani za kuchukua? Namba 1. Jifunze na weka nia ya kutoa ushuhuda binafsi. Ushuhuda binafsi. Kwamba wewe sio lazima uhubiri kwenye umati. Hapana. Mtu mmoja kazini kwako, jirani yako, au dereva wa taksi, ukamsimulia maisha yako yalivyokuwa kabla ya kumjua Kristo, ulivyokutana na Kristo na mambo mengi amekufanyia baada ya kuokoka, kwa dakika 2 tu, alafu kumwambia uokovu ni bure, nikuongoze sala ya toba, kazi yako imeisha. Haleluya, haleluya. It's that simple, ni rahisi sana. Yaani jifunze na weka dhamira ya kutoa ushuhuda binafsi. Mimi kitu nimefanya sana kwa sababu mimi nasafiri sana. Sijui kama mnaonifahamu, mimi nasafiri sana. Sasa na nikisafiri nilikuwa napanda panda hizi taxi zinaitwa Uber nini nini, si ndio? Sasa kama kasafari kangu kana dakika 10 mpaka 15 20, Roho wa Mungu akiniongoza. Najua unamsikiliza Roho Mtakatifu? Hello? Vitu vingine lazima uongozwe na Roho pia. Kuna mtu wa amani, kuna mtu atafurani. Wewe Mungu anakuambia hapa nena neno, unanena. Basi nikijua kwamba na dakika zangu 15, nimeokoka miaka 20 iliyopita. Si nilizaliwa katika kijiji kimoja huko milimani huko Kilimanjaro. Baba hajui kusoma, mama hajui kusoma. Naenda shule kule sina hata kanda mbili. Haleluya watu wa Bwana. Haleluya watu wa Bwana. Kwa neema ya Mungu amenishikashika mkono, sikuangamia huko mitaani. Mimi majirani zangu kijijini pale nakaa hivi, nyumba ya pili hivi, tumechunga mbuzi. Yule jamaa anavuta bangi na ananionyesha, anasema onja bangi hii kidogo ni tamu. Nikafanya hivi nikaona mbona chungu.
Kilichonizuia si akili yangu, ni neema ya Mungu tu. Haleluya. Haleluya. Yule jamaa amevuta bangi, mimi nimemaliza zangu shule sekondari hivyo mpaka amepata na ukimwi, yuko na ni HIV mwathirika. Lakini Mungu kanishika hivi kwa mkono hivyo hivyo kwenda shule za serikali mpaka nimesoma mpaka huko duniani huko, nikawa nafundisha wazungu. Profesa wangu wa kule duniani. Lakini sijamfanyia mtu kitu, Mungu kitu. Aliniokoa nikiwa huko, alikuwa na makusudi yake. Haleluya. Sasa hata baada ya kusoma na kupata makazi ya kule nje, hali yangu ya kiuchumi haikuwa nzuri kivile. Kuna siri za ufalme wa Mungu, na ukifungua macho ya rohoni, Mungu anakupa hizo siri. Akikupa hizo siri, moyo wa ujasiri, tujaze roho zaidi, tuende kwa ujasiri tukamhubiri Kristo. Asante Mungu kwa sababu hakika hutatupungukia katika kila jambo. Asante Bwana.